Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye amehakikisha tumefika hapa leo ili mtuone na nyinyi tuwaone. Naamini na najua kuna team chairman alikuja mpaka ofisini. Huyo ni chairman wa maana sana, mpigie makofi. Aliandamana na kamati yake wakanielezea, na naelewa hapa, wakati nilikuwa vice president niliingia hapa, mlikuwa mmechomekewa. Kwa hiyo naelewa hii soko sana. Kwa hivyo safari hii hakuna mtu kucheza na watu ambao wanajaribu kila wawezalo angalau kuweka kamkate, si ile chapati ya Ruto, kamkate kidogo ili watoto wakule na wengine waende shuleni. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni nyinyi hamko peke yenu, mimi niko nanyi, na mimi ni vile amesema wakili, tumeamrisha wakili, hiyo case must be brought urgently kwa mahakama, kwa mahakama. Bwana Ruto hawezi kujiita hasla alafu anaumiza mahasla. Hiyo ni uongo, si uongo? Wanasema wangapi wanasema Ruto hawezi kuwa hasla? Wao haelewi. Yeye angeelewa hii shida iko hapa, angekubali kweli watu waje wacheze. Na mimi namwambia Gavana Sakaja vile vile aje hapa angalie kama anataka amani, sio? Kama gavana anataka kuchaguliwa, hii ni kura. Hao ni watu wananyanyaza, anakubali wanyanyazwe, na yeye ni gavana wa jiji hili. Kwa hivyo mimi nitasimama kabisa, kwa sababu naelewa wengine hapa mnakesha, mnapigiana simu, mnaambiwa anakuja kubomoa midnight. Imagine wao wanalala na mabibi zao, na huku mtu hawezi kulala, anaambiwa nasikia wanakuja watu wa Kanju. Hii hatutaki Kenya ambayo inatisha watu. Hiyo sio Kenya ya kutishatisha watu. Mpaka chairman akaniambia, mmoja aliambia wao afadhali walifurahia mke wa chairman sana, because huyo mama ni mama ambaye hana bwana, yeye ni widow. Kwa hivyo wanapigia mke wa chairman, mwambie chairman tunasikia kuna bomolewa. Unaona hiyo? Sasa hiyo ni nchi gani? Watoto hawezi kulala, angalau mama akapikia, waamke kesho akijua kesho kutakuwa siku salama. Kwa hivyo hatutaki kutishwa, na ndio mahakama iko hapo. Hii mwingine wakisikia sauti yangu nimekuja hapa, wataanza hata kuogopa. Mimi wakija kubomoa nitakuja kubomolewa pamoja hapa. Wakija kubomoa hapa, tutakuja tubomolewe zote hapa. Na hii kama ni hiyo ndio wakati huo siku hiyo utasema Ruto, wacha kujiita hasla. Wewe umekuwa mtu wa kuumiza mwananchi wa kawaida, watoto hawana chakula, na ile chapati milioni 1 iko wapi kwanza? Wapi hiyo milioni chapati? Yaani unaadaa watu mchana. Kwa hivyo ndio tumekuja mjue kwamba mambo yenu haya hatuwezi kusema tupeleke kwa Ruto. Kwa hiyo Ruto ndiye anataka kubomoa. Yeye mwenyewe akisema kusibomolewe hakutabomolewa, lakini kwa sababu hiyo lugha haijui, tunaenda kwa mahakama. Na ndio nasema mimi ni wakili senior counsel Njiru, yule ni kijana hatari. And we are going to do the best we can to protect the ordinary citizens' way of life. Jamani, kila mtu ako na haki ya kulala angalau hai. Sasa nataka walale hoi hoi, na wewe na mabilioni na kuiba na wizi wote. Kenya imepata sifa ya kuwa na rais ambaye ndio nambari 1 ama namba 2 kwa corruption dunia nzima. Hiyo ni nchi ya kweli kweli. Nimetoka Gikomba, tumeanza mapema leo, tumeenda Kangemi. Wanataka kubomolea watu mahali wamezika wazazi wao. Wazazi wao walikuwa wapiganaji wa uhuru wa Mau Mau, wako na title deed, wanabomolewa ndio atiliki na Nairobi River sijui nini. Naleta jeshi kuweka vikingi. Hiyo maneno tukaanza huko. Nimetoka hapa Gikomba vile vile.
Wakili Njiru amepata court order. Kama nyinyi watu wanataka kuhamishwa kwa soko Gikomba, watapeleka watoto wapi? Kwa hivyo mjue kwanza, wakati huu wa Kenya ni kujiokoa. Tuamini Mungu na sisi wenyewe tuamini, raundi hii ni kujiokoa. Wangapi tayari kujiokoa jameni? Hey, kwa hivyo hakuna mchezo tena hapa hii. This is too much na hatutakubali. Hatutakubali unyanyasaji, wananchi wanaumia ya kutosha. Kwa hivyo mimi nimekuja tu ndio mnione na mimi niwaone na mjue tuko pamoja. Mungu awabariki sana, asanteni.